Habari yako?
Poa sana.
Nakuona katika umeweza kufika katika mechi hii ya Yanga dhidi ya Coastal Union. Kwanza majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Chris.
Ndio.
Yeah.
Chris kutoka wapi?
Nairobi.
Nairobi. Wewe ni Mkenya?
Yeah. Kabisa.
Tanzania ndo makazi yako ama umekuja kwa ajili ya biashara?
Nilikuwa nimekuja derby. Ikakosa kukua. Sasa imebidi ningoje nikuje nione mechi nyingine ndio nirudi nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo Tanzania, Kenya mnafuatilia sana ligi yetu.
Sana sana. Mimi ni shabiki wa Yanga damu. Yeah.
Na ulikuja tarehe ngapi?
Nilikuja Alhamisi. Yeah.
Na bado upo mpaka leo. Unategemea kuondoka lini?
Nilikuwa ningoje nione hii mechi alafu sasa nirudi zangu nyumbani. Maana sikuona derby, sasa nikasema acha lazima nihakikishe nimeona game moja kwanza.
Baada ya dabi hiyo kuahirishwa, alafu ukiangalia umesafiri, ni kama gharama kiasi gani ambayo umeitumia mpaka sasa hivi?
Hiyo kwanza hiyo derby manze imetukosea sana. Tulikuwa wengi, sema wengine wamekasirika wameenda, maana kuna watu walikuwa wameomba maruhusa kazini. Lakini sasa watu kama sisi wenye tumejiandika kidogo pia inakuwa sio changamoto sana. Lakini tumetumia hela mingi sana maana kulipa hoteli, kusafiri, kuna wale walitumia ndege, kuna wale walitumia magari.
Kama shilingi ngapi ambayo umetumia?
Mimi nimekuja na ndege huko. Na nimekuja hapa.
Yaani ukihesabia gharama, hoteli, usafiri.
Sasa yani pesa mingi, siwezi hata nikisema na pesa ya Kenya ni karibu 30,000 and above.
Unakuja tu kwa ajili ya mpira.
Nimekuja kwa ajili ya mpira. Na kijana wangu anacheza Yanga, lazima nikuje nimshabikie.
Nani huyo?
Unaona nimevaa nani huku nyuma?
Duke. Ah.
Na bendera pia hapa nimebeba ya nani huyu?
Naona Duke hapa.
Ya, shikia vizuri. Umeona?
Acha, ni kijana wako kabisa.
Lakini sasa nimependa Yanga kwa sababu ya Duke. Nilianza kushabikia Yanga kitambo. Sema sasa the more wanavuta Wakenya wengi kuja kucheza huko na sisi pia wanaongeza mashabiki kule. Yeah.
Kwa hiyo umeanza kushabikia Yanga tangia muda?
Kitambo sana. Kitambo.
Dabi imeahirishwa na mchezo wa leo uliofuata ameweza kucheza hapa na Coastal Union na ameweza kupata ushindi.
Tumepata ushindi, ni poa, lakini challenge ilikuwa ni ile derby. Hii tulikuwa tushinde tu lazima. Yaani kuna mechi zingine sio za kupoteza kabisa. Hii ilikuwa tushinde, umeona venye mechi imekuwa. Lakini derby ndio ilikuwa ya maana sana. Sema kama walitoroka wale Simba walitoroka wananchi, mimi sijawahi kuona kitu kama hiyo.
Hujawahi kuona kitu kama hicho?
Wanyama wanatoroka wananchi. Hiyo shida hiyo.
Au waliogopa?
Waliogopa ile. Yaani wale waliingiza maji kabisa. Wangejaribu, niliona mechi yao hapa jana, nilikuwa hapa jana.
Je, ulikuwepo?
Wangekuja na ile kikosi walikuja nayo hapa jana. Wale wangekula hata saba.
Kwa hiyo nyinyi mnaona mmecheza vizuri hapa.
Hapa tumecheza poa. Timu hii ni timu ya ligi, sio timu ya kule chini kama wale walicheza na ile timu ya championship. Hii ilikuwa timu ya ligi pia. Mnaijua Coastal Union kwenye ligi. So ni challenge mzuri sababu ni timu bado tunapatana nayo kwenye ligi. Iko sawa, kitu ya maana ni point 3 na tayari hiyo tushaweka.
Na wako unasafiri kutoka Kenya unakuja katika michezo hii ya dabi.
Nimekuja dabi mbili so far. Hii moja ilichezwa, hii haijachezwa. Nilikuja ile ya 1-0 bila. Alafu na hii. Pia kuna mechi zingine nimekuwa nikikuja hata za ligi nikipata muda nakuja na alafu narudi.
Basi sawa, kushukuru muda wako.
Asante.